Na mimi Mheshimiwa Spika, kwa sababu bunge lako hili lina wataalamu mbalimbali, ninaomba wamrudishe Mbowe ni mtibu hapa. Akimaliza siku 3 hajatembea mnivue ubunge. Wamrudishe, wasimpeleke Dar, nitamtibu mimi kienyeji hapa. Kwani kuteguka mguu watu wangapi wanateguka? Mbona Alivomdari aliteguka hapa na amepona kienyeji? Kwa hiyo nilikuwa na shauri sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma, mambo mengine kwa sababu ni serious wala hayana utani, nikupe tu taarifa muhimu kama ulivyozungumza. Tulienda kule kwa sababu ni mwenzetu, ni binadamu mwenzetu na kadhalika, lakini baadaye nimetuma madaktari wangu kwenda kule ili kuzungumza na madaktari wa kule. Majibu aliyoniletea nikiwa nimekaa hapa hapa ni kwamba ni kweli ndugu yetu alifikishwa kule Mheshimiwa Mbowe saa 8, kati ya saa 8 na saa 9 usiku, na walipompokea alikuwa amelewa chakari. Naomba uendelee na mchango wako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, ndio maana tunajivuna kuwa na spika mwerevu na mfuatiliaji kama wewe. Sasa vitu kama hivi Mheshimiwa Spika, watu hawa wamesumbua viongozi wetu leo kuliza ving'ola, ukiachilia mbali ili kwenda kusalimia, wameibrandi namna gani Dodoma? Halafu nyewe wagogo humu ndani mnachekacheka, mkoa unaharibiwa huu. Lazima polisi tuchukue hatua, kwani kama ameteguka mguu apigwe pingu aende huko huko akashughulike kwanza na kuharibu image ya mkoa wetu wa Dodoma. Watu wamewekeza hapa mheshimiwa, huu ni mji wa kibiashara kwa sasa. Tukianza kuzungumza haya mambo ya hovyo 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 tunacheka. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa taarifa, na Watanzania hii taarifa isikie. Huyu mtu kakaanguka, amelewa Farujoni, mnaijua Farujoni ile konyagi ya kisasa kubwa. Na mimi nilikuwa na wacheki tu hivi. Polisi wangejichanganya kutoa taarifa za uongo ndo wangetutambua, kwa sababu mimi jana nimemwona Mbowe saa 7 na Farujoni. Hey, na najua alikuwa na nani, abisha hapa ni mtaja aliyekuwa naye, na wavizia tu. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba kwa vile hiyo ndo taarifa imekuja kwenye kiti chako kwamba Mheshimiwa Mbowe alikuwa amelewa, kwa hiyo ameteleza. Wewe kama Mheshimiwa Spika ambaye muhimili wako leo unazungumzwa duniani kwamba kuna mbunge kashambuliwa, kumbe mlevi, lazima tuwe na kauli moja ambayo watu wengine walevi kama hawa wasije wakatuchafua tena sisi wabunge. Tunaamini Dodoma ni salama, hata ukitembea saa 8